Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tumeshatia timu na hapa ni nje tu ya uwanja wa Highland Estate Mbeya Mbarali. Tupo na wadau hapa miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa IHEF. Atuambie sasa hiki ambacho kimetokea last season, kama unakumbuka, miongoni mwa watu ambao walisema wananchi hawatoki na kweli hawakutoka ni huyu jamaa, na leo nimekutana naye tena. Jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu tumekutana tena. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu.
Bwana, kitambo.
Ah, sana toka mwaka jana.
Mwaka jana.
Kweli. Ah, niko poa sana mwanangu.
Bwana, wananchi wamerudi tena. Tuambie.
Sisi labda ndugu yangu, sisi tunaanza pale tulikoishia. Kwa sababu ukiangalia klabu yangu ni klabu kubwa sana hapa Tanzania. Ukifuata historia, ukichukua historia ya Yanga kuja katika uwanja huu Lupaso, hakuna ambaye huaga anatoka hapa. Umeelewa? Mimi na timu zangu hizi na IHEF na Simba hii. Hii.
Ni mnyama.
Mnyama huyu hapa. Umeelewa? Lakini mimi ni IHEF damu kwa sababu ndio timu yangu mama. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawakaribisha IHEF na ni Yanga kwa sababu wamekuja, tunafurahi. Tunakuja tunaendelea kuwakaza kama tulivyowakaza mwaka jana.
Kikosi ambacho wanacho hakiwatishi.
Kikosi cha wananchi, kwani waliobadilika ni wangapi? Hata sisi tuliosajili wangapi? Hata wenyewe wanatishika kwa sababu huwezi kusema sisi tunawaogopa wao. Sisi hatuwaogopi. Sisi tunavaa kombati, tunaingia kwa kuchapa uwanjani.
Okay. Kwenye msimamo wananchi bado na alama zao 9.
Ndio.
Lakini nyie ni kama bado hamjajipata kwa sababu nyumbani hapa mmeshinda mechi moja kama sikosei.
Ndio.
Na mmepoteza pia.
Ndio.
Kwa matokeo haya, hamuoni kwamba mnaongeza pressure, lakini wananchi wamekuja kwa lengo pia wanataka kulipa kisasi?
Labda nikuulize historia ya IHEF. Nadhani mwaka jana uliona tulipokuwa tunayumba. Tunadhani raundi, I think kama raundi ya pili ya tatu ndio timu uliona inainuka. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kukaza pale pale. Sisi kuwa na matokeo mabovu sio ndo kufanya tushindwe kufikia tunapotaka kufika. Nishakwambia IHEF tutakuja kushiriki Champion League.
Mabingwa?
Nakwambia.
Mabingwa?
Nakwambia.
Msimu gani?
Hata mwaka huu, mwakani, msimu wa mwaka miaka inayokuja sisi tutakuwa bora zaidi.
2025.
Sisi hawa aje Aziz Ki, aje sijui Kufuli, aje sijui nani, sijui hata aje Lomalisa, aje sijui nani, sisi si mpira chini. Ni kweli nakubali, ndio.
Pacome unamzungumzia.
Yaani tunapozungumzia Pacome, unapomzungumzia Pacome ni mchezaji, mimi kwangu naona mchezaji wa kawaida kwa sababu IHEF na sisi wenyewe tuna watu mle ndani. Kwa hiyo huwezi kumsemea Pacome. Pacome anacheza na timu mbovu. Kifootball sahihi ni mchezaji. Kwa nini uzungumzie kwenye timu yangu kwa haya, twende mzungumzie wa IHEF.
Haya, tuambie mchezaji wenu IHEF nadhani pale Yanga anaweza kupata nafasi.
Kwa Yanga, kwa IHEF Yanga.
IHEF.
IHEF wachezaji wangu wote mi wazuri. Wewe unaweza ukasajili watu wabovu. Kwa mfano wewe ndio timu.
Daraja linapishana.
Hamna daraja, daraja wanapishana country tu. Mtu huyu katoka Zambia, mwingine katokea Tanzania, mwingine katokea tunaweza kusema katokea Dar es Salaam, lakini kaja hapa kacheza. Kwa hiyo si watu angalii majina ya country anayotoka. Sisi tunaangalia mpira chini unapigwa, lakini haina haja ya kuzungumza mengi zaidi kwa sababu hata nyinyi wenyewe mnajionea. Mkifika hapa huwa mnaona mnaondoka na roho zinapenda. Umeelewa? Kwa hiyo unachokiona hapa iwe siri yako.
Unaniambia IHEF wanashiriki Champions League msimu ujao. Top 4 itakuwaje? Nani anakuwa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4?
Okay. Tunapozungumzia top 4, yaani maana yake tuanzie wapi?
Namba 1 bingwa sasa.
Maana yake bingwa
Kwa NBC, kwa sababu unaendaje kule lazima uwe mshindi wa pili.
Kwa NBC. Sisi hata mwakani kuchukua kuwa sisi washindi ni kawaida. Umenielewa? Sisi kuwa kufanyaje? Tunasema kuwa mabingwa wa Tanzania inawezekana. Umeelewa? Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo namba 1 tuseme ni IHEF.
Naweza kaa namba 2.
Namba 1 nani?
Namba moja Simba. Moja Simba, chini anapata IHEF.
Kwa hiyo mwenyewe umpi namba 1.
Namba 1 kwa sababu IHEF siwezi kusema nampa namba 1 kwa vile unajua kwa mfano Simba, tukizungumzia Simba, Simba ni timu kubwa Afrika. Huwezi kufananisha na timu yangu ya IHEF. Umenielewa? Ni timu ambayo inafahamika hadi dunia. Sasa huwezi kumfananisha IHEF na Simba. Umenielewa? Kwa hiyo tunachozungumzia kuhusu swala la ukubwa wa Simba, timu kubwa. Huwezi kufananisha timu ya IHEF na Simba. Bado sisi tunajitafuta, lakini naamini tutafika pale.
Fanya usajili za pale Yanga aje aongeze nguvu Simba.
Aje tufanye usajili gani?
Mmoja yoyote tu mmoja.
Kutoka wapi?
Kutoka Yanga pale.
Aje wapi?
Aje aongeze nguvu Simba.
Simba, yani tumtoe Yanga aje Simba? Hakuna mchezaji wa kuchukua namba Simba. Hayupo, hayupo, achana, achana. Huyu ni anaongelea ushabiki. Mimi naongezea reality. Hayupo mchezaji wa Yanga akapata namba Simba.
Mechi ijayo baada ya mechi hii mcheza na Singida pale. Chaka kusema kwamba oh, mechi hailishwa kweli, ratiba ngumu unaiona.
Ratiba ya Simba ni kweli tumefanya yani tunakaribiana sana ratiba. Hata wachezaji huwa wanachoka. Ndio, ni mchezaji unampa. Unajua tunaenda kucheza na nani? Rudia, toa sauti. Al Ahly. Sasa unaweza ukasema Al Ahly ni timu ya kitoto. Ile ni kama Arsenal au Chelsea. Kwa hiyo tunakuja kucheza naye hapa. Wewe huoni ni maajabu?
Kwa kweli mpumzishe.
Sisi tunapumzika ili tuongeze nguvu kwa ajili ya hao watu. Singida ndo timu ya kuifikiria kwenye kichwa. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunachosubiri tumalize hiyo klabu bingwa hiyo nini? Naitwa nini? Super League. Ndo tutarudi tutakutana nao Singida. Nadhani hilo ni swala la msingi zaidi.
Utabiri wako kilichotuleta hapa Mbarali.
Tunamtandika Yanga. Mbili, si tunapigaga nyingi kwani? Mbili bila. Kwani wewe unaona kwani siku ile ilikuwa mbili ngapi?
Bana poa, shukrani sana.
Haina noma mwanangu.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.